Jana kupitia mtandao wa Instagram posti za Zuchu zilitapakaa tu na hashtag Mwambieni. Watu wakataka kufahamu Mwambieni nani na inahusu nini. Ushansoma eh? Huku na huku ile jioni Zuchu akaja kuweka wazi kwamba Mwambieni ni nyimbo yake mpya ambayo anatarajia kuiachia leo. Umeona eh? Ambayo leo asubuhi ngoma hiyo imeachiwa kweli. Inaitwa Mwambieni, ngoma fulani hivi ya Kiswahili na maneno fulani hivi ya Kiswahili. Umeona eh? Michambo fulani hivi nenda karudi. Umeona eh? Mara aliniacha lakini amerejea mwenyewe. Umeona eh? Mara hivi mara magalasa, so mambo kibao. Sasa promotion ya wimbo huo imekuwa ni kubwa sana, watu tofauti tofauti muonekano wamevutiwa sana na huo wimbo, ikiwemo pia Queen Darleen kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule amepromote wimbo huo akiucheza, akiuimba. Umeona, ambapo watu wengi wametafsiri tofauti. Mbona kama Queen Darleen wimbo huu umemuingia sana? Ni kwamba hivi vijembe vinakwenda kwa aliyekuwa mume wake Ishaq, ambaye Isaka sasa hivi amerejea kwa mke wake. Umeona, tunafahamu kwamba Queen Darleen aliolewa na Ishaq, lakini hapo hapo kwamba Ishaq alikuwa na mke wake mwingine. Umeona, mke wake mkubwa, lakini kwa baadaye ikaja kutokea sintofahamu, Isaka akawa amerudi kwa mke wake mkubwa na mke wake mdogo wakawa wameachana, japo sababu za kuachana kwao hatujafahamu mpaka hivi sasa. Sasa Queen Darleen wimbo huo umemwingia sana na ameonekana kuuimba kwa hisia sana kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kule, lakini hakuishia hapo tu. Mbele akaambatanisha na ujumbe ambao unasoma kwa kipenzi chake Bwana Hassan Ali Maranda bi Mwana Hawa Abdul Juma. So hatujafahamu huyu Bwana Hassan Ali Ramadhan ndio bwana wake mpya ama ni vipi? Umeona, huyu Bwana Hassan Ali Maranda ndio bwana wake mpya, hatujafahamu mpaka sasa hivi. Na hivi vijembe imekaaje? Je, vinakwenda kwa Bwana Isaka au vinakwenda kwa mke wa Isaka mkubwa? Nitupushie hapo, then nitapita nazo pia. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook pamoja na Twitter @TZTrends. So chukua time yako kuenjoy kwa kutazama the way ambavyo Queen Darleen alikuwa akitumia ufundi kwenye kuimba wimbo huo Mwambieni na kucheza pia.
Mwambieni, mwambieni yake apunguze kampeni, kabaki kambulia patupu chale chale.